Kama ulivyosema, kwa kweli taarifa hii na ile ya kwanza ya Profesa Mruma zimetuuma sana Watanzania sana. Hakuna kitu kibaya kama kuona kwamba uko katikati ya dhiki wakati kumbe ni dhiki usiyostahili. Ni kama hotuba moja alitoa mwalimu wakati fulani, sijui Iringa au wapi kule Mbeya nadhani, akasema unaweza ukawa, anatumia neno zuzu, ukapewa goroli hivi ukaambia hii almasi hii sio almasi hii, wewe chukua hii, wewe ukampa. Ndio Watanzania tunafanya kitu cha namna hiyo. Sijui mwalimu aliona vipi mambo haya. Ni mambo ya ajabu sana, huwezi kuamini katika akili ya kawaida. Wako watu wanasema sheria hizi, mikataba hii ilifungwa mwaka 93 si na huko nyuma, ndio maana mikataba ya kijinga namna hii, hata kama ilifungwa mwaka sijui mwaka gani, ni mikataba ya hovyo tu. Hatuwezi kuendelea. Kwa wito wangu ni mmoja tu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tumepata bahati hii, tuitumie nafasi hii vizuri zaidi. Na mimi kwa kusimama hapa ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais, mimi na wabunge wenzangu wote tukiongozwa na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipande chetu tutakitendea haki kwa uaminifu mkubwa kabisa, kuhakikisha kwamba sheria zinazoletwa kwa haraka kabisa hizi za mabadiliko ya gesi, ya madini na kadhalika, zote tutazirekebisha kuhakikisha kwamba zinakaa vizuri kwa maslahi ya Watanzania. Lakini pia kabla bunge hili halijaisha, nitaunda timu ya spika ya kufuatilia swala la almasi kama Mheshimiwa Rais alivyoniagiza hapa. Lakini pia kama mnavyofahamu, nayo timu tayari kwa ajili ya kufuatilia Tanzanite kule Mererani. Kwa hiyo kwa pamoja, Mheshimiwa Rais akienda huku na sisi tunakwenda huku, tunaamini tunaweza tukafika haraka zaidi kule ambako tunataka kwenda. Mheshimiwa Rais, tunakuombea, tunakutakia kila la heri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.